Asalamu alaikum mtazamaji wa Zanzibar Online TV, karibu katika mafunzo ya watembezaji watalii, yani tour guide. Leo ni siku ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 6 2023 katika ukumbi wa Raha Leo. Na katika ukumbi huu wa Raha Leo basi leo kinachoendelea ni mafunzo ya watembezaji watalii, na mkurugenzi wa idara ya utalii ameeleza lengo kuu haswa la kuwepo haya mafunzo ya wasambazaji utalii, anaeleza zaidi.
Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imeona kuna haja ya kukutana na makundi mbalimbali katika jamii ambayo ni wadau kwa namna moja ama nyingine katika sekta ya utalii, kwa sababu sekta ya utalii ni sekta mtambuka kama tunavyoelewa. Kwa hiyo miongoni mwa makundi ambayo wizara imepanga kukutana nayo hivi sasa ambayo inaendelea kukutana nayo tayari, wizara kupitia Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Simai Mohamed Said tayari amekutana na wale wadau wakubwa wakubwa wale na wakati ambao wanaendesha mahoteli na mikahawa ya kimataifa, nafikiri mikahawa ya kitalii, nafikiri tumeisikia hiyo. Lakini sasa tunaendelea. Kwa mfano katika mkutano huu wa leo, wizara inawakutanisha watembeza watalii. Watembeza watalii ni wadau muhimu sana katika utalii wa Zanzibar au nchi yoyote, kwa sababu watembeza watalii ndio mabalozi nambari moja wa kuutangaza utalii wa Zanzibar. Watembeza watalii wanapoharibu, wanapozungumza na watalii, kwa hiyo kituo kizima cha utalii, yani destination Zanzibar, itakuwa imeharibika. Kwa hiyo katika mkutano wa leo wizara imewaita makundi manne ya watembeza watalii. Kundi la kwanza ni la watembeza watalii ambao wale tumewazoea, wale ambao wamesajiliwa moja kwa moja na Kamisheni ya Utalii, lakini wengine hawa ambao usajili wao vile vile umefanyika Kamisheni ya Utalii wako katika mashamba ya viungo, kwa sababu katika mashamba ya viungo nako kule hawa wanapokwenda wageni, wale wenye kupeleka wageni huwaachia hawa watembeze watalii. Kwa hao na wao wanatakiwa vile vile kuchangia katika maendeleo ya utalii wa Zanzibar kwa kuendesha yale maelezo wanayotoa, lakini na usimamizi mzima wa utalii wa Zanzibar katika heshima yake. Kwa hiyo wapo vile vile utaona kutoka katika mashamba ya utalii, lakini na wengine ambao vile vile wapo katika mkutano wa leo ni wale wanaopeleka watalii katika visiwa, wale wanaendesha maboti wale. Kwa hiyo wale wanaendesha maboti na wao tunaona wengi sana wale na wao hawajapata mafunzo ya namna gani ya kuhandle au ya kukaa na watalii. Kwa hiyo wanafanya kupeleka watalii kikawaida. Utaona mara nyingine maboti yale wanaotumia maboti machafu, maboti sio salama, hayana vitu kama vile life jacket, fire extinguisher. Lakini na kwenye mashamba nako utakuta vitu vile muhimu muhimu ambapo kwa kituo bora cha kutalii yawepo nayo hayapo. Kwa hiyo katika kikao hichi cha leo kupitia mafunzo yatakayotolewa na wataalamu kutoka Wizara ya Utalii, lakini vile vile kutoka Kamisheni ya Utalii, vile vile kutoka Jumuiya ya Watembeza Watalii Zanzibar ZATOGA na Jumuiya ya Watayarishaji Misafara ya Watalii Zanzibar ZATO. Kwa hiyo watembeza watalii hawa watakuwa wanapewa mafunzo ya namna bora ya kuendesha utalii huo, na wenzetu wa SUZA nao wanatarajiwa vile vile kuja kutoa mada ya kufanya biashara ya ukarimu katika njia bora. Kwa hiyo hayo ndiyo matarajio ya leo. Lakini kwa nini wizara imeamua kufanya hivyo? Wizara imeamua kufanya hivyo kwa kuona kwamba bado katika sekta katika upande wa watembeza watalii kunahitajika mafunzo, mafunzo, mafunzo. Kwa hiyo hii tunaendelea tu, si ya mwanzo, si ya pili, lakini ni mwendelezo. Kwa hiyo tunakuwa tunachagua zile mada za kuzungumza, ambapo mada moja hii ambayo haijatolewa sana kwa watembeza watalii ni mada nzima ya usalama na usalama wa watalii katika kazi ya kutembeza watalii ambayo leo hapa itatolewa.
Naitwa Hamis Omar Hamis, ni freelance guide kutoka Zanzibar. Nimekuja hapa kushiriki mafunzo ya tour guides ambayo yanatuelezea jinsi gani ya kuongoza wageni wetu hapa visiwani Zanzibar. Moja ya vitu ambavyo tumejifunza kuhusiana na sheria ya utembezaji wageni hapa Zanzibar, ikiwemo ile sheria ya Tourism Diplomatic. Hapa tumejifunza vitu vingi, ikiwemo kwanza jinsi gani ya kuwaongoza wageni wasiweze kuharibu ile utamaduni wa Zanzibar, wasiweze kupiga picha bila ya ruhusa ya wenyewe ambao wanawapiga picha, wasiweze kugawa zawadi na vitu vingine kwa watu wetu, manake vitu vile vinaweza kuwa na madhara. Ukiachana na hivyo, tunapata mwongozo jinsi gani ya kutoa historia na vitu ambavyo vya uhakika kwa wageni na mambo mengine mengi. Kwa mafunzo haya yametusaidia sana sisi kama watembezaji watalii ama tour guide katika kufanya kazi zetu hapa Zanzibar. Wito wangu kwa watembezaji watalii wa hapa Zanzibar, wanatakiwa washiriki na wafate mwongozo wa watembezaji watalii ili wasiweze kuvunja sheria, ikiwemo kuvaa uniform na kutofanya mambo ambayo hayaruhusiwi na sheria ya utalii ya Zanzibar.
Kwa jina naitwa Zakia Makame Hababu, kazi yangu ni tour guide katika mashamba ya spice. Katika mafunzo haya, yani yatatusaidia sote, sio ambao wanakiuka tu masharti, kwa sababu kwenye mafunzo kwanza tumepata kujua sheria ambazo zinatusaidia si matour guide. Kwa mfano, kwenye mafunzo tumeweza kuambiwa kama tuweze kuvaa uniform au vitambulisho ili mtu atakapotoa sehemu yoyote anaweza kututambua yule tour guide. Yule, yani kitambulisho sio cha Zatoga tu, kwa sababu watu wengi Zanzibar tunafahamu kama kampuni kubwa ni Zatoga. No, kampuni zipo nyingi, kuna kama Safari. Kwa hiyo ili mradi uvae kitambulisho kama cha kampuni au cha taasisi ambayo inajulikana kama hii ni taasisi ya utalii. Lakini vile vile katika mafunzo yametufahamisha, kwa sababu kama sie wadada muda mwingi tunakuwa tunapenda kuvaa vivazi ambavyo vya kuiga. Lakini mafunzo leo yametufahamisha kama no, usiweze kuvaa, yani unatakikana uvae mafunzo ya utamaduni. Uweze kuvaa mafunzo ya utamaduni kivipi? Kama mimi ni dada Mzanzibari, utamaduni wetu unaniambia nivae baibui, shungi. Sasa isijione kwa kuwa mimi eti natembeza wageni tena nikavaa kisuruali pengine kifupi, au tena nikaanza kutembea manywele makubwa, au wanaume utakuta wanaume wengine matour guide wanavaa visuruali mpaka humu. Yani pengine wanavaa tunaita vinini vile. Na yes, tumeambiwa viboksa, au utamkuta mtu mwanamume anatembeza watalii lakini ana manywele hayatambulikani. Kwa hiyo unaweza kumwambia nini pale mgeni? Huna la kumwambia. Lakini utakapofuata zile sheria ambazo zina nini utalii, basi hata jamii inaweza kukuchukulia yes, utalii si mbaya, kwa sababu huku katika jamii zetu tunaonekana kila anayetembeza watalii wote ni pengine wahuni.
Na mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Online TV, na hapa ndio tamati ya mafunzo haya kwa leo ya wasambazaji watalii, yani tour guider. Tulikuwa katika ukumbi wa Raha Leo na mkurugenzi pamoja na washiriki katika mafunzo hayo. Nadhani umewasikia na kuwafahamu zaidi. Nikiripoti Zuhura Salum, Zinjibar Online TV. Asante na kwaheri.